Hii ni STV.
Nafikiri mmejionea mapenzi makubwa kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenu, kwa sababu leo mmekaa hapa kuanzia asubuhi mnashuhudia hii mashine yetu inavyojaribu kuvunja miamba na kuweza kutoa udongo na maji mmeona, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunaendelea kumshukuru sana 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 Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya busara kabisa ya kuamua kununua magari haya ambayo kwa kweli yako nchi nzima na yanaendelea kufanya kazi kubwa sana na yanaendelea kufanya kazi ya wananchi. Hayafanyi kazi katika shughuli binafsi, yanafanya kwenye kazi ambayo Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ameelekeza yafanye kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata nini? Maji. Na visima hivi vinaendelea kuchimbwa nchi nzima. Nafahamu kuna dhana ya baadhi ya watu wanaendelea kupotosha kwamba magari ambayo Mheshimiwa Rais ameyanunua ni mabovu. Si kweli. Wananchi, si mmeona jamani? Mmeona kazi iliyofanyika?
Ndio.
Hiyo ni bovu?
Hapana.
Sio bovu. Magari ambayo Mheshimiwa Rais ameyanunua yanaendelea kuchapa kazi, na niwahakikishie yale yote hawayaoni, kwa sababu mtu anaweza katamani alione kwenye kata yake, alione kwenye kijiji chake, lakini kuna maeneo mengine ambapo bado yana uhitaji wa nini? Wa maji, yanaendelea kufanya kazi. Kwa mfano leo liko hapa Nyamihanga, kuna kijiji kingine hakijafikiwa, si ndio jamani?
Ndio.
Kama hakijafikiwa wataona kama gari halipo, kweli si kweli?
Ndio.
Lakini magari yapo na tumejiwekea mkakati na tuna ratiba yetu kwamba tukishaondoka hapa tunaenda wapi, tukimaliza hapa tunaenda wapi. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, niwatoe hofu wa Tanzania kwenye programu yetu ya visima 900 ambavyo Mheshimiwa Waziri amevielekeza vitachimbwa vyote na hakuna kitakachobaki. CCM oye!
Oye!
Makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alivyonunua magari haya, lengo lake ilikuwa ni lile lile, kuendeleza kampeni yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Na hiyo kampeni inasimamiwa na kiongozi wetu mkuu Jumaa Hamidu Aweso, na sisi tunatembea kuhakikisha kwamba tunaona utekelezaji wa uchimbaji wa visima 900 unaendelea. Na hapa Buhigwe tunaenda kuchimba visima 5, lakini Kakonko tunachimba visima 5, Kasulu tunachimba visima 5, Uvinza tunachimba visima 5, Kibondo tunachimba visima 5, Kigoma Ujiji tunachimba visima 5. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika programu ya kumtoa mama ndoo kichwani kuna mipango ya haraka, kuna mpango wa kati na kuna mpango wa muda mrefu. Mpango wa haraka ni huu wa kuchimba visima ili wakati tunasubiri miradi ile mikubwa mikubwa ikiwa inatekelezwa kwa miaka miwili, miaka mitatu, lakini watu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu una gharama ya milioni 60. Wakishamaliza kuchimba hapa watasambaza katika kijiji hiki cha Nyamihanga ambapo ni kilomita 1 kutoka hapa mpaka kijijini. Tutahakikisha kwamba watu wanatengenezewa maeneo ya kuchotea maji ili wapate huduma ya maji safi na salama. Kwa bahati nzuri na bahati njema, ninatumia fursa hii kuwapongeza sana watu wetu wa Bonde. Watu wa Bonde wamefanya kazi nzuri sana kubainisha eneo ambalo lina maji mengi sana. Leo nimejionea maji mengi sana hapa. Kwa kweli haya maji tukiendelea kuyavuna na kuyatengenezea mtandao mzuri, wananchi wa kijiji hiki wataendelea kunufaika sana. Ndugu zangu, niwaombe sana, hii kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya uchimbaji wa visima hivi, niwaombe, chanzo hiki cha maji ni muhimu sana kwenu. Mwenyekiti wa kijiji, na kuomba, chanzo hiki ni muhimu sana kwako na wananchi wa kijiji hiki cha Nyamihanga, lakini vile vile miundombinu ambayo itajengwa kutoka hapa kilomita 1 kwenda kwenye kijiji na yenyewe itakuwa muhimu sana kwa sababu ni pesa nyingi sana. Ndugu zangu, twendeni tukalinde chanzo, tukalinde miundombinu, lakini tukatumie maji kwa usahihi zaidi.
Kwa tunatumia maji ambayo sio salama. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji cha Nyamihanga pamoja na wananchi wote wa kijiji cha Nyamihanga ambao wanashukuru sana Mheshimiwa Rais Ambao ndio rais wa awamu ya sita kwa kutujali wananchi wa Nyamihanga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa dhati ambayo sisi wananchi wa Nyamihanga tulikuwa hatutegemei kupata maji haya.
Hiki kisima ni miongoni mwa visima vitano ambavyo vitakavyochimbwa katika wilaya ya Buhigwe. Kisima kama hiki kimeshachimbwa katika kijiji cha Murungu pamoja na Nyaruboza, lakini wataalamu wa kuchimba visima wakitoka hapa wataenda katika kijiji cha Kibande pamoja na kitongoji cha Kigaraga kilichopo katika kijiji cha Muhinda ili kwa ajili ya kuhakikisha visima hivi vinachimbwa na vinakamilika ndani ya muda. Kwa hiyo tunategemea kuja kufikia Disemba visima vyote vitakuwa vimeshamaliza kuchimbwa, na sisi kama wataalamu tutakuwa tumeshajenga ule mtandao mdogo wa maji wa bomba ili wananchi wa vijiji husika waweze kupata huduma ya maji safi na salama kama ilivyokuwa lengo la serikali.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.